Watu wanane wamekamatwa Uingereza kuhusiana na shambulizi la Manchester. Babake mshukiwa wa shambulizi hilo Salman Abed pia amekamatwa Tripoli, Libya. Polisi Uingereza imeghadhabishwa na Marekani kuvujisha picha na taarifa za kijasusi kuhusu shambulizi hilo. Theresa May amesema atalijadili suala hilo na rais wa Marekani Donald Trump. Donald Trump yuko Brussels, Ubelgiji kuhudhuria mkutano wa jumuiya ya kujihami ya NATO ikiwa ni kituo chake cha nne cha ziara yake ya kwanza ya kigeni. Trump ambaye ni mkosoaji wa NATO na Umoja wa Ulaya anatarajiwa kufanya mazungumzo na viongozi wa umoja huo hii leo. Maelfu ya watu wameandamana kupinga ziara yake Brussels. Wanajeshi wameweka ulinzi kwenye majengo ya serikali katika mji mkuu wa Brazil, Brasilia, wakati Rais Michel Temer akipambana kubakia madarakani. Hii ni baada ya hasira ya umma kuhusiana na tuhuma za ufisadi kusababisha makabiliano kati ya polisi na waandamanaji wanaomtaka rais huyo ajiuzulu. Kanisa la Protestanti linaadhimisha miaka 500. Takriban watu 100,000 walihudhuria misa Berlin, Ujerumani kuadhimisha kuanza kwa siku ya kanisa. Askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby amesema imani itaishinda hofu na ukosefu wa usalama duniani. Merkel na Obama watashiriki mjadala kuhusu demokrasia katika mkutano huo. Na watu 6 wameuawa Somalia na wengine 12 wamejeruhiwa katika shambulizi linalodaiwa kufanywa na waasi wa Al-Shabaab. Shambulizi hilo lilolenga mkahawa mmoja mjini Mogadishu lilisababisha pia mauaji ya maafisa kadhaa wa usalama.